Tuko na Frank Yanga hapa. Salama.
Eh bana, salama, shwari kabisa. Karibu Tanga bwana.
Mimi Tanga nyumbani kabisa hapa.
Karibu, karibu uone burudani bwana, kwa sababu mara ya mwisho ilikuwa mechi nzuri sana kati ya Yanga na Azam, lakini matokeo ukubwa wa klabu yetu uliamua matokeo ya mechi kati ya Yanga na Azam.
Sijakuzoea hivi, mbona unaongea kama una hofu hivi na Azam?
Hakuna hofu.
Sijakuzoea hivi mimi.
Hamna hofu. Unajua huu mji ni wa watu. Huu mji sio wa kwetu. Mji wa kwetu uko Dar es Salaam, kati ya mimi na Azam. Maana kama tumekuja kwenye mtu watu, lazima tuheshimu hilo kwa watu wa Tanga. Tukielekea kwenye mechi husika, mimi kama mimi najiandaa kwa sababu mimi ni mchezaji wa 12 uwanjani, niko vizuri.
Lakini timu yako unaionaje?
Kulikuwa kuna taharuki ambayo imejitokeza kuhusu wachezaji wetu wapya, lakini Mwenyezi Mungu amesaidia mpaka sasa hivi ninavyozungumza sasa hivi wachezaji wote 12 ambao Yanga imewasajili wanakwenda kuitumikia Yanga katika mchezo wa leo. Mimi niwaambie tu kwamba tunakwenda kupiga kwenye mshono.
Unakwenda kupiga?
Kwenye mshono, pale pale kwenye mshono ndo. Sasa jiulize kama una kidonda alafu mtu anapiga kwenye kidonda, jambo gani litakalojitokeza? Maana lazima utaumia sana.
Balaa, balaa, balaa.
Maana yake ni kwamba ukijumlisha usajili wetu sisi, tulikuwa tunaziba tu mapengo. Azam yeye kwa sababu hawajafanya vizuri sasa hivi msimu si wa 10 huu hajafanya vizuri, maana yake kwamba anachukua wachezaji anarundika. Ukimsikia tu mchezaji mnene mnene unachukua unarundika. Ukisikia tu mchezaji alipiga kanzu mchezaji fulani huko unachukua unarundika. Sisi hatukuwa hivyo. Maana yake ni kwamba sisi tunakwenda kuitangaza Yanga leo hii, kuwaambia Azam kwa mara ya kwanza tunakwenda kuizika Azam zi.